Mtazamaji, karibu sana. Mimi ninaitwa Alfonsi Kusaga na leo tuko katika hoteli ya Bristol iliyoko katikati ya jiji la Arusha, ambapo tupo na mchungaji Daniel Mgogo. Kuna mambo kadhaa ambayo tunataka tuzungumze, ni kama kamjadala hivi, na ndio maana umeona tunao wadada na wengine wengi watakuwa wanauliza hapa na pale maswali, lakini yote zaidi tunataka yamwendee mchungaji Mgogo kwa sababu huyu ni mwelimishaji, lakini vile vile ni mtu wa saikolojia hivi. Wakati mwingine haya yanaweza kutusaidia katika familia zetu. Na leo tunazungumza ni mambo gani ambayo ukitendewa katika familia ni vigumu kusahaulika. Licha ya kwamba umetendewa, lakini ni vigumu kuyasahau hayo mambo. Mchungaji, habari ya kwako?
Nzuri kabisa, habari za wewe?
Mimi niko vizuri, karibu sana Arusha.
Tunashukuru sana tumefika Arusha, jiji la baridi. Tunashukuru Mungu tuko hapa, tumepokelewa vizuri, hoteli nzuri, huduma zao nzuri.
Okay.
Kwa kweli nimeenjoy kwa Arusha.
Sasa mchungaji, wewe umebezi zaidi katika familia. Katika familia wakati mwingine kuna kukwaruzana, kuna magomvi, kupanda kushuka hapa na pale, lakini bado yanawafanya watu waendelee kuishi katika familia zao. Lakini tunataka kufahamu katika hayo mambo ambayo tunakoseana, ni yapi ambayo nikikosewa ni ngumu, yani licha kwamba lakini ni ngumu kuyasahau.
Kuna mambo mengi ambayo watu wakifanyiwa wakati mwingine kusahau ni ngumu. Lakini sana sana kuna mambo makubwa matatu ambayo mimi nimeyaona kutokana na uzoefu wa kesi nyingi ambazo naletewa. Mambo makubwa haya matatu wakati mwingine watu wanasamehe, lakini makovu yake yanabaki kwenye moyo. Jambo la kwanza ambalo watu wengi akikosewa hata kisamehe anakumbuka. Kwa mfano, kuna baadhi ya wanaume ambao wanapiga wake zao au wanawake wanapiga waume zao. Siku hizi kuna wanawake wababe, msiwaone hao wanaonekana wapole wapole. Siku hizi kuna wanawake wababe ambao wanapiga waume zao. Sasa kile kipigo, mtu akipigwa alafu kikaacha alama, huyu mtu kweli unaweza wakati mwingine familia wakasuluhisha, wakapatana, ugomvi wao ukaisha, lakini kutokana na kile kipigo kama kiliacha kovu, yule mwenye kupigwa kila kiliona lile kovu anakumbuka kwamba aliyesababisha ni fulani, hata kama alimsamehe moyoni, lakini bado anakumbuka. Kwa mfano, mtu amepigwa, ametolewa meno yote, unafikiri kila kiyaona mahindi isi anasema ningekula, lakini fulani mume wangu ndio katoa meno, mke wangu ndio katoa meno. Kwa hiyo au mtu hapa pakaharibiwa, siku hizi wanasema reception, mapokezi hapa, kila mmoja anataka kuona uso wake uko vizuri. Hasa unakuta mume wako labda akakupasua au mke wako kakupasua. Kwa hiyo kila ukiangalia kwenye kioo, pamoja na kumsamehe, lakini bado unajikuta lile kovu linakukumbusha machungu kwamba anyway nilishasamehe, lakini bado lile kovu linakukumbusha. Hilo ni jambo la kwanza, yani vipigo. Ndio maana tunasisitiza katika familia, ukiwa na hasira usichukue maamuzi, kwa sababu maamuzi utakayochukua yatakugharimu baadaye. Kwa mfano, mama mmoja alikuwa mkorofi. Niliwahi kufundisha siku moja kwenye semina moja. Yani alikuwa anamkorofisha kila siku mume wake. Yani mume wake alikuwa mpole. Si unajua kuna wale wanawake wanaume wapole. Alikuwa mpole kabisa. Sasa mama alikuwa mkorofi. Alafu mama alikuwa na kamwili kama binti yangu huyu hapa. Kwa hiyo mama akawa akikorofishwa anaenda kwenye mwili wa mume wake. Nipige! Nipige! Sasa mume wake akawa anamvumilia. Sasa mwisho yule baba uvumilivu ukamshinda. Uvumilivu ulipomshinda akamshushia ngumi. Na kwa sababu yule mama hakutarajia kama mume wake anaweza kumpiga. Hakujua kabisa kwamba hivi kweli anaweza kanipiga. Mbona kila siku namwambia nipige nipige hanipigi. Kumbe kila mtu ana ukuta wake. Unapomkorofisha unamsogeza kwenye ukuta. Akifika kwenye ukuta, akirudi, hata mbwa mpole ukimbananisha mahali anaamua kujihami. Kwa hiyo yule baba kumbe ile kukorofisha kila wakati akawa anasogezwa kwenye ukuta. Alipofika kwenye ukuta, sikamwachia ngumi yule mama. Hasa mama yule kwa sababu hakujua ameweka meno mbele, nipige nipige. Mwanaume akaachia ngumi, ikaondoa meno yote ya mbele, yakadondoka. Yule mama kabaki Ha, yaani umenipiga kweli? Ni kweli ulikuwa serious? Mume wake na yeye kwa sababu hakutarajia ngumi iko hivi, hawezi kuirudisha. Anabaki, unaona sasa. Unaona sasa, mimi nilikwambia usinichokoze. Mke wake naye anasema mimi sikujua kama unanipiga kweli. Kwa hiyo meno yako chini, alafu mjadala unaendelea. Mwisho yule mama akagundua kwamba kweli mimi ndio huwa nakuwa mkorofi. Mimi ndio nimemkorofisha. Akasema mimi ndio nimekuchokoza, naomba nisamee. Mume wake naye akaomba msamaha huku analia, kwa sababu hakutarajia kufanya vitu vya namna hiyo. Sasa mke amemsamehe. Sasa swali, je, yale mapengo yamemsamehe mume wake? Kwa hiyo mwanaume kila akiangalia pengo la mke wake anakumbuka ngumi yake. Kila akiangalia pengo la nani anakumbuka ngumi yake. Kwa anasema, alikuwa ananishuhudia, anasema mchungaji, ilibidi tuende tukanunue meno ya bandia ili kuziba pale, kwa sababu hata mke wake na yeye akipiga mswaki lazima mkumbuke nani mume wake kwamba yani ile siku, ile siku. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mtu unasamehe lakini vinaacha makovu kwenye moyo. Kwa hiyo hivyo vipigo, huyu kupigana wakati mwingine kunaacha makovu kwenye mioyo. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo pia nimeliona katika familia, watu wengi wakitendewa wanasamehe lakini makovu yanabaki kwenye moyo. Jambo la pili ni kufumaniana. Unajua wanandoa, kila mwanandoa anatamani kuishi na mtu mwaminifu. Kila mwanandoa, hata ambaye sio mwaminifu anataka mwenzake awe mwaminifu. Yaani yeye atoke huko nje ila mwenzake amkute yuko sawa. Hasa sisi wanaume. Wanaume tunataka wewe uchakalike huko lakini mke wako awe salama. Ndio maana wanaume tunapiga simu, uko wapi mke wangu? Uko wapi? Wakati mwingine tunakagua mpaka simu zao uone message zinazoingia. Kwa nini? Hata mwizi hataki kuibiwa. Ndio maana hata siku zote nasema hata kwenye nyumba ya mwizi kuna kufuli. Kwa nini? Hataki kuibiwa vyake ila yeye akaibe vya wenzake. Kwa hiyo kufumaniwa, wakati mwingine unaweza kumsamehe mwenzako lakini kovu linabaki. Yaani kile ukimwangalia, kwa mfano ukimuomba kitu akasema sina, unasema inawezekana unampelekea yule yule. Inawezekana mwanaume ukimwambia nifulie nguo, mke akasema sina nafasi, zingekuwa za yule. Kwa hiyo yani unakuta mtu ana kovu ambalo linaendelea, ni endelevu. Alikusamehe, walisameheana, wanaendelea kuishi kwenye familia, lakini kovu bado liko moyoni. Sasa na isitokee huyo mtu aliyefumaniwa naye wanakaa mtaa mmoja. Kwa hata siku wakisalimiana, yule hawezi kuamini kama wanasalimiana tu. Ndio maana baba mmoja alifumaniwa na mke wa mtu. Alipofumania yule mume wake alikuwa na roho ambayo sijawahi kuiona duniani. Yaani alipowafumania tu chumbani, akarudi sebleni, akaandaa chai, akaandaa vitu mbalimbali, akawaambia mkimaliza chai iko tayari hapa. Sasa unafikiri kule kuna shughuli zilikuwa zinaendelea tena? Sasa jamaa kutoka anaogopa kwamba nikitoka nakutana na panga, kama sio shoka panga. Lakini sasa nafanyaje? Basi mwisho akasema nimekufa basi. Akatoka akaja sebleni, kamkuta yule jamaa anasema karibu chai, karibu. Sasa akasema hata nikikataa bado sijajua ule mlango kama umefungwa au haujafungwa, kwa hiyo nitamuongezea hasira. Kwa akajua ile chai imewekwa sumu. Hasa akashangaa, anamimina kikombe cha kwanza cha kwake, anawamiminia na wao wale aliowafumania. Wamekaa pale. Yule jamaa akajua hii kuna sumu. Lakini wakashangaa yeye ndio wa kwanza kunywa. Kwa hiyo yule akasema inawezekana jamaa ana hasira, anataka basi tufe wote. Akasema anyway, akanywa chai, wanamwambia sukari imekolea. Sasa unafikiri hapo alikuwa anaangalia na sukari tena? Wanamwambia sukari nani hasa akanywa ile chai, anasema alikunywa, maana alikuwa anashuhudia yeye mwenyewe. Anasema alikunywa ilikuwa ya moto inamuunguza, lakini hata haioni. Baadaye wamemaliza, yule mwenye mume mwenye mke anamwambia mke wangu tumsindikize mgeni wetu. Huyo jamaa akajua labda wakati wa kuondoka ndo atanikata panga, au kama ni sumu ameona nikafia nyumbani. Akawasindikiza mpaka mahali, akamwambia mke wangu turudi, tusiwe kama tunamfukuza. Akasema bwana, hapo ndio nyumbani kwako, karibu wana wakati mwingine.
Na ile hali mtu amefumania.
Na ile hali mtu amemfumania. Yule jamaa akaenda akakuta hapigwi, akafikiri labda kesi itaenda kwa mjumbe au kwa nani, hajapelekwa wala mahakamani wala wapi wala polisi. Akajaribu kuwauliza wenzake, jamani, hii ndio kitu gani? Wakasema wewe, huyu mtu anakuwazia mabaya. Kumbe wala yule jamaa aliamua kumwadhibu huyo jamaa kisaikolojia. Hii ndio inaitwa adhabu Ya saikolojia. Yaani kwamba mtu amekutendea jambo baya halafu wewe unamfanyia mambo mema. Hiyo ni adhabu ya kisaikolojia. Kwa mfano, ukute mfanyakazi mwenzako alikuwa anakusema halafu wewe unamnunulia kuku, halafu wewe unampa zawadi. Si, yani ni kama umemwadhibu kisaikolojia. Yaani yule aliyekuwa anakusema vibaya anakusema, halafu anakuta wewe wala unamfanyia mema wakati anajua umejua. Hiyo ndio inaitwa adhabu ya kisaikolojia. Yaani unamwadhibu mtu kisaikolojia. Kwa hiyo yule jamaa akaenda. Sasa baadaye ilibidi arudi sasa kuja kuomba msamaha kwa yule bwana. Samahani, siku ile kwa kweli alikuwa shetani. Yule bwana anasema mimi nilishakusamehe. Sema kwa kweli. Kwa hiyo kuanzia siku ile akimuona mke wa yule jamaa alikuwa anasema nikimuona mbele hivi naingia mtaa mwingine. Yaani anaogopa hata kumsalimia kwamba nikimsalimia hivi nitaonekana kama bado tunaendelea. Kwa hiyo kuna makovu ambayo mtu akikufanyia hata ukimsamehe bado makovu yanabaki. Yule mama hakubaki pale nyumbani. Mume ameenda bafuni, mama akakusanya kila kitu akaenda nyumbani kwao. Jamaa akamfuata. Kwani akasema kwa makosa yale niliyofanya, halafu hujafanya chochote. Kwa ili akamwambia bwana, mimi nilijua ni shetani, nimekusamehe, twende turudi nyumbani. Wakarudi, lakini yule mama kila siku akimwangalia, anasema kila siku akimwangalia mume wake anasikia kulia kwa kila alichomfanyia. Kwa hiyo makovu yako pande zote. Ukimfanyia mwenzako mabaya yameacha alama, atakukumbuka. Lakini pia kama na wewe umefanyiwa halafu mtu haja react, hajajibu mambo mabaya, na wewe wakati mwingine linakuwa kovu ambalo unalikumbuka. Kwa hiyo hilo ni jambo la pili ambalo nimeliona katika familia, watu wakifumaniana, mmoja akimfumania mwenzake, lile kovu linabaki moyoni, kusamehe kunakuwa shida. Kwa hiyo inakuwa tabu. Kwa hiyo hili ni jambo la pili. Lakini jambo la tatu ambalo nalo pia wanafamilia wakati mwingine wakitendeana kusameheana, wanasameheana lakini kovu linabaki, hasa mambo ya kishirikina. Nimekutana mambo kama haya, watu wengi wakija kuomba ushauri kwamba mchungaji, mimi nafanyaje? Kwa mfano, unakuta kabisa mtu ameenda kwa mganga wa kienyeji ili akuroge, ili ufe, ili ukisha kufa aolewe au aoe. Si unajua kuna wanaume ambao anasema yani nilikosea kuoa huyu mama, lakini kumfukuza hawezi. Na wachungaji walishasema mpaka kifo kitakapowatenga. Na akimwangalia mke wake ana afya kamili, sio wa kufa leo wala kesho. Sasa anasema mimi nafanyaje sasa? Nimeshazaa na watoto. Kwa hiyo unakuta kuna mtu anaenda kwa mganga kabisa ili amloge mke wake afe, alafu yeye ndo apate nafasi ya kuoa. Au mwanamke anateswa na mume wake sana, maana kuna wanaume ambao wanatesa wake zao mpaka mke anajuta. Anaanza kuhesabu na watu waliowakataa, yule tulisoma naye nilimkataa, yule tulikuwa tufanya kazi naye nilimkataa, yule nikaja kuangukia kwa Boko Haramu huyu. Huyu mtu katili namna hii. Sasa kutoka uwezi, wazazi wako walishakula ng'ombe 7, mama yako alishakula nini, umeshazaa naye watoto. Kwa hiyo mama anafika mahali anaanza kuanza kwamba siwezi kutumia njia mbadala, ndo anaenda kwa waganga wa kienyeji ili amroge. Sasa ghafla mwanaume au mwanamke unajua kwamba mwenzangu alitaka kuniroga, aidha umemkuta na hizo dawa ndio ametoka nazo kwa waganga, au anaweka kwenye chai, wewe uko dirishani unamuona, au amekuwekea kwenye mto, au amenani ukaja ukagundua. Hiyo watu watafaulu kuwasuluhisha, mtakaa wote pamoja, lakini kovu linabaki. Kila ukimwangalia tunasema kumbe alitaka kuniua. Kila ukimwangalia tunasema kumbe alitaka kuniua. Kwa hiyo pande zote mbili, ukigundua mwenzio alitaka kukumaliza, inaleta makovu ambayo hayatibiki.
Kwenye hili ambalo wakati mwingine tunakoseana katika familia, lakini ninaenda nyumbani ili mwisho wa siku tusuluhishe haya, lazima waje wazee, waje wachungaji na vitu kama hivyo. Hasa unamkuta mtu anaishi katika familia, ni mke ama ni mume, anaishi kwa heshima tu ya wazee aliyozungumza nao, anaishi kwa sababu tu ya mchungaji alikuja. Kwa hiyo akiondoka atahisi kama vile amempuuza mchungaji hivi. Na hili likoje? Baadhi ya ndoa nyingi zinaishi hivi.
Ndio, kuna familia nyingi ambazo sisi kwetu vijijini kuna nyumba ambazo ikitaka kuanguka watu wanaweka Wanaweka kitu cha kusapoti ili ile isianguke. Kwa hiyo pia kuna ndoa zingine zimeegeshewa na mjumbe, zingine baba mkwe, zingine ndio hizo nilizosema mali. Yaani mtu anaona kwa sababu upande ule walitupa mali kwa zinakaa. Wengi zingine zimeshikiliwa na watoto. Ndio unakuta wakati mwingine mama anavishika vitoto masikio. Nyie vitoto, baba yenu anitese na nyie mnitese. Kwa hiyo unajua kabisa kumbe mama yuko pale kwa sababu ya wale watoto. Wengine kwa sababu tumewaka na hela, sasa naona hata nikiondoka nitaenda kuteseka huko ninakokwenda, anavumilia yale mateso ya pale. Kwa hiyo ndoa imeshikiliwa au familia imeshikiliwa na mali. Kuna familia zilizoshikiliwa na wachungaji kwa sababu ya yale masuluhisho, mchungaji aliomba maombi ya nguvu hapo, alifanya nini? Kwa mama anasema nikiondoka hapa, lakini moyoni ameshaondoka. Ndio ile tuliyosema siku hizi kuna talaka za aina tatu. Talaka ya kwanza ni ile ambayo watu wanaachana mahakamani, ambazo siku hizi zimepungua kama nilivyosema. Talaka ya pili ni ile ambayo watu wameachana ila wanaishi nyumba moja, yaani kama wapangaji wanakaa nyumba moja. Kwa mkiwaona wanatoka mlangoni mnasema ni mke na mume, lakini kiukweli walishafanyaje? Walishaachana. Yaani mle wamegawana mpaka vyumba, mpaka watoto wanajua kichumba. Ukisema kaweke mzigo anasema nikaweke chumba kipi, cha baba cha mama. Kwa hiyo yani mle ndani walishatengana kabisa, lakini wanaishi pamoja, wanalinda ile identity kwamba sasa watu watasema tuliachana, ndoa tulifunga kanisani, tulifunga msikitini, watu wote walishiriki, watu walishona na sare na vitu gani. Kwa hiyo ile aibu ndo hawatengani, lakini kiukweli wanakuwa wametengana. Ndio zinaitwa talaka za silent divorce.
Unaposema kwamba ukiona mwanamke yeye ameenda nje ya ndoa ujue aliyeanza ni mwanaume. Yaani anasema mwanamke yeye hawezi akafanya kitu ambacho ni tabia fulani kama hajaona mumewe amefanya. Hili nalo limekaaje?
Hiyo sio kweli. Shida ya wanawake kutoka nje kuna sababu kubwa mbili. Watanisaidia hapa kama nime ndio maana ajenda hii tumeona wawepo na wao. Na wanaume tuwepo na wao wawepo ili watetee hoja. Sababu ya kwanza, kuna wanawake wengi kabla ya kuolewa unakuta alikuwa na mtu. Anasema alikuwa na mpenzi wake, alikuwa na mtu wake ambaye walikuwa wanashirikiana. Hasa wengine walikuwa wanashirikiana kabisa, yani kabisa. Nikisema kabisa wasikizaji wangu wananielewa. Alafu baadaye huyo mtu wanakuwa wameshaachana, wametengana, aidha mwingine akaenda kuishi mahali kwingine, huko anasikia ameoa, alafu huyu na yeye kwa sababu wametengana mwenzake huko ni muda, na yeye anakuwa ameolewa. Hasa hawa watu kuna wakati wanaanza tena mawasiliano kukumbukiza enzi. Kwa unakuta mama anatoka nje kwa yule ambaye waliwahi kuwa na mahusiano huko nyuma. Kwa yani nashindwa hata kumkatalia kwa sababu hatukugombana, hatukunini, alafu alisema tuonane mahali. Kwa hiyo nikashindwa kumkatalia kwa kweli, na alikuwa ni mtu wangu wa muda mrefu. Kwa unajikuta kuna wamama wa namna hiyo, na wengine unakuta alizaa naye mtoto. Sasa unaposema mahitaji ya mtoto, anasema basi njoo tuonane Arusha hapa nikupe mahitaji ya mtoto. Kwa hiyo mwisho haishi kuchukua mahitaji ya mtoto, kwa mahitaji kwa mwisho inakuwa mahitaji. Kwa hiyo unajikuta, ndio maana unakuta wanaume wengi ambao alioa mwanamke ambaye ana mtoto ana mashaka na yule aliye kama ameachana kweli. Ndio maana huwa nawaambiaga ukitaka kulikwepa jambo kama hili mliweke wazi. Alafu pili, wewe mwanaume unawasiliana na mwanaume mwenzako, umwambie bwana, mahitaji yote kila kitu, sisi ni wanaume tunajua nini kilifanyika, mlicheza ndondo mkafunga magoli, ilikuwa bahati mbaya, lakini kwa habari ya mtoto tutamlea wote, mimi na wewe mwenzangu. Kwa hiyo kukiwa na shida nitakwambia, na akiwa na shida nitakwambia. Ukisema wawasiliane na mwenzake yule, ndo hao anaenda kuchukua mahitaji. Hawa wenzetu ni viumbe dhaifu, wana huruma. Wana huruma kwamba huyu ni mzazi mwenzangu, mzazi mwenzangu. Kwa hiyo ndio wakati mwingine inafanya, wakati mwingine wa mama wengi kuna sababu hiyo ya kutoka nje. Lakini sababu ya pili watanisaidia kwa kuwa wako hapa. Nafikiri hilo la kwanza wamelikubali, maana wametabasamu.
Hawajafanya hivi, hawajakataa. Kwa hiyo ni kama wamelikubali. La pili, kuna wamama ambao ni dhaifu, akikosa matumizi, mahitaji, yani akishawishika na mtu mwingine ambaye kwa mfano amemuomba kitu akampa, akamuomba tena akampa, mume wake anamuomba hampi, anapata msaada kutoka kwa mtu mwingine kabisa ambaye aidha walisoma wote, aidha wanafanya kazi wote pamoja, aidha ni mtu wa karibu fulani hivi. Sasa siku akisaidiwa mara nyingi, wamama wengi wanapata huruma. Siku huyu mtu akija kumuomba, yani anaona mtu mwenyewe amenisaidia kweli, hata simu hii alinunulia yeye, hata nywele ndo ananipa, hata hiki. Kwa hiyo wakati mwingine kuna wamama ambao wanakosa msimamo, kwa mwisho anajikuta ametoka nje. Kwa hiyo kuna hizo sababu. Lakini pia ya tatu ambayo ni kama kuna wamama ambao wanaamua kukomoa. Yaani amemuonya mume wake amekata, amemuonya hasikii, amemuonya habadiliki. Kwa mwisho mama naye anasema usifikiri mimi nimezeka zaidi. Kwa hiyo ni kama kulipiza kisasi kwamba kwa kuwa wewe nimekamata message yako, nimekamata tu vitu gani na nimeuliza na nimepata uhakika. Kwa hiyo mwisho anaamua na yeye kama kulipiza kisasi. Kwa hiyo kuna vitu vya namna hiyo ambavyo navyo huwa vinafanya wamama wengi wanasaliti ndoa zao.
Bwana, tuko na mchungaji Daniel Mgogo, tunazungumza masuala ya familia, lakini zaidi sana tunaangalia yale mambo ambayo wakati mwingine ukitendewa katika familia ni ngumu sana. Yaani unamsamehe lakini bado kuna kumbukumbu ambazo unazo. Kwa nini siku hizi ishu ya familia yani imekuwa ni ishu common zaidi kuliko ishu zote, tofauti na mwanzo? Kwa sababu tukizungumzia mababu zetu mwanzo, hata wao walikuwa na familia, lakini sasa hivi masuala ya familia haya yamekuwa na mijadala mirefu sana, masalitiano yamekuwa ni mengi.
Ndio.
Leo kinaibuka hiki kinakwenda kile. Sijui kama mwanzo babu zetu walikuwa wanakatana mapanga kama ilivyo hivi sasa. Sijui, yani kuna mambo ambayo sasa hivi yanafanyika tunadhani kipindi kile huenda alikuwa hayafanyiki. Sasa hivi kuna nini katika familia za leo?
Familia za leo shida imekuwa kubwa kwa sababu unajua, naomba wasikilizaji wangu wanielewe. Ukristo umeleta faida, lakini wakati huo huo upande wa pili umeleta shida. Umeleta faida kwa sababu gani? Watu tumeelimishwa, tunaelimika kiroho na kimwili pia. Shida inakuwa iko wapi? Zamani ni babu zetu ni wachache sana waliokuwa na mke mmoja. Wengi unakuta babu ana wanawake wengi, na siku zote palipo na wanawake wengi hapana upendo. Kwa mfano hivi imagine wote hawa wawe wake zangu, hivi watakuwa na wivu na mimi kweli? Ule wivu wa kweli, kwa sababu huyu asiponiona anajua niko kwa huyu, kumbe nimechepuka, wote hawa nimewacha, niko huyu, naye analala salama, anajua huyu atakuwa yuko kwa yule, yule naye analala salama, kumbe siko kwa yeyote kati yao. Kwa hiyo kila mmoja, hata nikirudi saa 8 usiku anajua ametoka kwa huyu ndo amekuja kwangu, kwa anafurahi. Lakini kipindi hiki watu wanakuwa na mke mmoja, wenye mitala ni wachache sana, ni wazee, labda ukienda vijijini huko. Kwa hapa mjini mtu kukuta ana wanawake watatu wanne sio sana. Kwa hiyo sasa hii kuwa na mke mmoja ndio inafanya mchungane sana. Ndio maana hata zamani kilabuni walikuwa wanakaa hivi, mwenye wanawake wengi anakaa ndani kidogo, yani kwenye kile kilabu cha pombe. Mwenye wanawake wachache kidogo anafuatia. Mwenye mke mmoja wanasema kae mlangoni, kwa sababu tatizo likitokea usije ukatumwagia pombe zetu. Yule ambaye ana wake wengi, yule ambaye yuko kule ndani huko, hata wakisema mke wako amepata ajali, atakuwa anauliza anasema yupi huko anatoka yupi yupi huyo? Kwa sababu gani? Ni wengi. Lakini wewe ukiwa na kamoja alafu kawa kule pembeni, wakisema tu mke wako amepata ajali, unaye mmoja, kwa hiyo utakurupuka kule, utamwaga pombe zao. Kwa hiyo wakawa wanasema wenye wake wengi mkae mbali, au wachache mnafuatana, wewe mwenye mke mmoja ukae mlangoni ili usije ukatumwagia pombe zetu. Kwa hiyo zamani upendo haukuwa kama huu, kwa sababu upendo wa sasa una huyo mmoja, ni kama gari unasafiria halina spare tire.
Lazima utakuwa mwangalifu kukwepa miiba, kukwepa nini, kwa sababu nikipata pancho umelala hapo. Kwa hiyo ndio maana unaona sasa hivi ndoa nyingi zinasumbua, kwa sababu kila siku uko na huyo, unaamka na huyo, unalala na huyo, unakwenda na huyo, kila kitu na huyo. Kwa ndio maana, lakini zamani wiki yuko na huyu, wiki yuko na yule, huyu anamisi, huyu yuko na yule. Huko kwa hiyo unakuta hata yale magomvi, yani baba akikorofishana na huyo anasema haya, anaenda kwa yule. Akija kumaliza na yule ameenda kwa yule, akija na yule huyu ameshasamehe, ameshamisi. Kwa hiyo unakuta zile quarreling, yale ya kukwaruzana kipindi kile yanaonekana kama, kwa sababu moja, ukumbuke, nimalize kabla hujaniuliza swali. Wazee wetu wa zamani walikuwa hawaoi, walikuwa wanachukua. Kwa sababu fikiria, anataka kuoa, hazungumzi na yule muolewaji, anazungumza na wazazi. Wazazi ndio wanampa taarifa mtoto wao kwamba kuna mwanaume atakuja kesho, anakutafuta, kwa hiyo atakuja kesho, tumeshakubaliana, ametoa na barua, binti hajamuona hata huyo kijana, anakuja kuletwa mwanaume. Binti anajaribu kusema jamani, mimi huyu sasa, hey. Kwa sasa hebu niambie hapo, huyo ameolewa, amechukuliwa?
Amechukuliwa.
Kwa hiyo zamani walikuwa wanachukuliwa tu. Ukikubaliana na wazazi wa binti umepata.
Sasa tukirudi kule nyuma kidogo, hasa katika vitabu hivi Biblia, ukisoma vizuri, mimi sio mchungaji sana, lakini kidogo naelewa haya yanayoendelea huku. Suleiman kati ya kitu ambacho aliomba ni hekima pamoja na maarifa, lakini ndiye kati ya mtu ambaye alikuwa na wake wengi mno.
Ndio.
Sasa hii sheria hii ya kuoa mke mmoja ilitungwa na watu ama ilitokana na ukirudi huku anakwambia kizazi cha sasa Watanzania tuliopo wanawake ni wengi sana kuliko wanaume. Kwa hiyo hata mwanamke anaweza wanaume tunaweza tukaoa wanawake hata wanne na bado asitoshe. Sasa kwa nini haki hii isitendeke tu mwisho wa siku ili tukajenga familia hii?
Unajua watu wengi wanasema hili jambo lilianzaje? Tukisoma kule mwanzoni, unataka kuniambia Mungu alikosa udongo wa kumuumbia Adamu wanawake wawili watatu?
Hakukosa.
Kwa nini alimuumbia mmoja? Kwa sababu kumbe mpango wa Mungu ni mtu awe na mke mmoja. Vinginevyo Mungu angetafuta mambavu mengi ya Adamu akamuumbia wanawake watano akajikuta yuko pale. Kwa hiyo alimuumbia mmoja kwa maana kwa huyo mmoja. Na ndio maana hata ukisoma Bwana Yesu mwenyewe anasema mtu akimwacha mke akaoa mtu mwingine azini. Lakini pia unasoma hata mitume wanasema ili uwe mkiongozi kanisani uwe mtu wa mke mmoja. Kwa hiyo inaonyesha kwamba kumbe mpango wa Mungu ni mmoja. Haya hapo katikati ya kina Selemani, kina nani, hayo ndo haya ambayo Biblia inasema enzi hizo saa nyingine Mungu alijifanya kama hazioni. Lakini kizazi cha sasa anatuagiza kwamba tunapaswa kutubu na kuishi maisha matakatifu. Ni kweli hoja yako kwamba sasa kwa kuwa wanawake ni wengi tungechukua watatu watatu tunge nani, bado mwanaume huwa aliziki. Mwanaume hata angekuwa na wanawake watano bado akimuona wa sita anamuonea huruma kwamba na yeye angekuja huku. Wanaume ni shida.
Na katika hizi hoja ambazo zinahusiana na familia sasa, kwa nini tunapokaa wengi wanashindwa kuwa wavumilivu? Unakuta tu binti pembeni anakwambia, yani kwa nilivyomuona mama nani hii anapoteseka, mimi nitazaa katoto kangu kamoja tu, halafu tuendelee, maisha yaendelee. Kwa nini mazingira ya wale ambao hawajaolewa bado wanashindwa kuingia katika familia kwa kuona yale ambayo yanatendeka ndani ya familia?
Walio wakatisha tamaa ni wale walio kwenye ndoa, kwa sababu wakikaa wanawasimulia wanavyoisoma namba, wanawasimulia. Kwa hiyo yale mambo yanawakatisha tamaa. Kwa mfano, wapo kwenye vikoba wanajadili, mtu anasema jamani tumechelewa, Boko Haramu wangu huyu mimi huko hapata kalika. Na hasa yule ambaye bado hajaolewa hivi atatamani kuingia kweli? Kwa mwisho ndio maana siku hizi tumepata masingo maza wengi ambaye anasema kufa hivi hivi na kwenyewe hapana. Nizae tu mtoto wangu mmoja nitajinani, sitaki usumbufu. Kwa sababu gani? Katika vitu ambavyo mwanamke anavitaka ni freedom. Mwanamke anataka uhuru.
Anataka akienda kwenye makicheni pati yake arudi muda anaotaka, anataka atoke, anataka social na wenzake, anataka fanya naye biashara, aende Kariakoo afunge mizigo. Sasa anapokutana na mwanamke mwenzake anatamani kufanya biashara, mume wake anasema hamna, unaenda Kariakoo utalala wapi? Utaenda na nani? Kwa mwisho mtu anasema yani nishindwe kufanya biashara kwa sababu ya Kwa mwisho anaamua. Kwa unakuta masingo madha wengi wameamua sasa kujitokeza kwamba mimi sitaki kuolewa, ila nitapata tu mtoto wawili, nitalea wanangu, sitaki usumbufu. Kwa nini? Mwanadamu anataka uhuru. Mwanadamu hataki kufungwa. Halafu pili, wale wenzao wanawatisha. Anapokuta mwenzie jicho liko hivi, anamuuliza ulianguka? Sasa ningeanguka nafuu. Nilikula ngumi. Ya nani? Umempeleka kituoni? Wewe utaanza aje kumpeleka mwenzangu? Tunavumilia. Kwa mwisho mtu anaona mambo ya kwenda kutolewa macho tena. Kwa mfano kama huyu wa juzi amekatwa mkono na mume wake. Unafikiri mabinti hawa watatamani kuolewa kweli? Watakuwa wanatuchunguza kwamba nisiye nikaolewa na mkata mikono. Kwa sababu mwenzao wameona kabisa mkono umeenda, amekatwa na mwisho anasema yani mimi mikono yangu imekoswa koswa na bajaji, imekoswa koswa na boda boda, imekoswa koswa na ajali, ikajikatwa na mtu. Kwa unakuta watu wa namna hiyo ndio wanawatisha hao, lakini msiogope. Wanaume wote hatuko hivyo. Kuna wanaume wapole kama mimi. Kuna wanaume wapole kama Kusaga, kuna wapole kama kameramani pale. Wapo. Muombe tu Mungu akupe mwanaume ambaye atakuwa na hofu ya Mungu ndani. Shida nyie mnatafuta wenye hela. Hamtafuti wenye hofu ya Mungu ndani, mnatafuta wenye hela. Hasa wenye hela hao ndio hao wanaanza kuwanyanyasa. Ndio maana tunawaambia mnapotafuta wanaume angalia vitu viwili. La kwanza, je, ana hofu ya Mungu ndani? Atakuwa anahisi kama ameoa mtu mwenye ambaye na wewe unaumia, una hisia, una vitu mbalimbali. Hofu ya Mungu kwanza iwepo ndani, awe mcha Mungu. Lakini pia hata hilo nalo mnaoliwaza la hela nalo ni la muhimu. Lakini nyie mnaanza na hela ndio mnafuata hofu ya Mungu. Mpaka wengine wanasema ni kweli maisha yake ni mabaya, lakini nitakuwa namuombea atabadilika mbele ya safari, kwa sababu tumeziona hela. Ndio sasa mna
Sasa tumezungumza zaidi kwa upande wa wanawake kwa kumalizia hasa, lakini wanaume unakuta ni kweli ana mke mmoja ambaye anafahamika kwamba yule ni mama fulani, lakini wanawake walioko nje ni wengi zaidi, yani idadi ni kubwa zaidi.
Ni wengi. Ndio.
Sasa hii si ingekuja tu kufanya ili familia ziwe sawa, kwamba kuwe na uhuru tu sasa mtu kuoa wanawake wengi tofauti na sawa na wenzetu, kwa sababu ni sawa tu, kwa sababu alioko nao nje ni wengi. Huyu mmoja ni kama tu kionyesho ambacho kimesimama pale, lakini walioko nje ni wengi zaidi
Kionyesho kwamba unataka hawa walio na michepuko mingi ingehalalishwa.
kuliko sasa hii kimya kimya hiki
Shida kwa sababu kinachoasi ni dhambi iliyo ndani ya mtu. Ndio maana nimekwambia hata wale wazee waliokuwa na wake watano bado walichepuka. Nimekwambia mwanadamu, mwanaume huwa harizikagi. Unakuta mwenye mke mmoja anachepuka, mwenye wake watatu anachepuka, mwenye sijui anachepuka. Ndio maana angalia Selemani alioa wanawake mpaka wakafika 700. Hebu niambie, mwaka una siku ngapi? 360 na.
365.
Sasa kama 700 manake kila nyumba alikuwa anaingia mara moja kwa mwaka. Alafu pamoja na hao 700 hakulizika, bado alikuwa na masuria 300.
Hivi alikuwa akisema masuria alikuwa anamaanisha nini?
Masuria ni wale tule tubinti tupambe tunatompepea mfalume, tuna ambato tuko pale ni kama maua ya pale ya nani ile pale. Tubinti ambato tuko tu pale tumelembwa tuna nini. Sasa hata uto nato sio kwamba tuliishia tu kumpepea, tulimpepea na kumpepea. Sasa fikiria katika hao 700 bado 300 tena hao masuria waliruhusiwa pia nao wamfurahishe mfalme wao. Kwa hiyo sasa hebu niambie sasa, je, Kusaga sasa hatungesema mtu awe watano, huyu wa 700 alitafuta na wengine. Sasa tunafikiri watano mtu atalizika? Kwa ndio maana mwisho tunasema wanaume rizika na mke mmoja, kwa sababu mwili hauwezi kurizika.
Mwisho kabisa swali langu ni kwamba sasa inakuwaje mtu anakuambia Kusaga, ukitaka kuoa oa kule kijijini, kuna wanawake wenye adabu zaidi kuliko hawa wa mjini.
Hawa mjini wanafahamu kila kitu, watakusumbua mwanangu na vitu kama hivyo. Na pia mimi nakumbuka sana, mimi mama yangu aliyekuniambia usioe kabila fulani. Yaani hilo siku moja ukiniletea ukaniambia huyu ndio mke wangu ama ndio mkaza mwana, nitamfukuza tu kwa sababu hayo makabila hapana. Kwa nini wazazi wetu wanatuambia hivyo?
Unajua kuna zile kasumba za kukalili. Kuna watu wanakalili, yani mimi nikikosana na wewe na nawachukia watu wote wa Tanga kwa sababu tu nimekosana na wewe. Wewe ukikosana na mimi unachukia watu wote wa Mbeya. Lakini sio kweli. Ukisema kuna kabila halidumu kwenye ndoa, unataka kuniambia kuna makabila ambayo hakuna watu wameoana mpaka wakazeka? Si wapo? Ambao wameoana mpaka wakazeka.
Yaani wanasema kama wakioana basi waoane wanaofanana makabila hayo.
Amna, kuna watu wameoa makabila mengine wamewezeka. Na kuna watu wa kabila moja wameachana. Yaani hizi ni tabia tu, ni huruka za mtu mmoja mmoja zisichafue watu wengine. Halafu na lile uliosema watu wanasema kaoe kijijini kwa sababu kule hakuna watu hatari ambao walikuwa washamba alafu ukawaleta mjini wakabumburuka. Hao ndio watu hatari. Bora huyu ambaye hana cha ajabu. Ukiwa binti wa mjini hana cha ajabu anachokishangaa. Mawigi ameyafahamu yote ya Kichina na ya Kijerumani. Misuko anaifahamu yote ya twende msibani, si Kilimanjaro, si vitu gani. Perfume amenusa zote za kila aina. Mafuta amepaka mpaka ya maparachichi. Kwa hiyo yani hakuna ambacho kinamsumbua. Kuna watu wengi ambao walioa vijijini, walipofika hapa mjini wake wamewashinda tabia kabisa. Kwa sababu anajua kumbe kuna vitu nilikuwa navikosa. Kumbe kuna vitu nilikuwa navikosa. Kwa hiyo ndio maana wanasema mtoto wako akipita kwenye age fulani, tuliwahi kuzungumza siku moja, kuna age inaitwa foolish age. Yaani ujana, wanasema ujana maji moto. Kuna vitu atatakiwa afanye hapa akiwa kijana. Asipofanya wakati wa ujana ndo anakuja kufanya uzeni. Ndio unakuta mzee kanyoa kiduku, ujue kabisa huyu wakati wa ujana alikulia mazingira walimtaiti kweli, ndio anakuja kunyoa kiduku uzeni, anavaa mlegezo uzeni, anavaa tuswai twa kubana, mzee kabisa na mvi amevaa tuswai twa kubana, mpaka unajiuliza huyu mzee namna gani? Ni kwamba wakati wa ujana hayo mambo hakupitia. Unakuta mzee anaanza kutongoza tu binti. Kwa nini? Kwa sababu huko nyuma inawezekana alitaitiwa. Hatusemi watu wafanye hayo, maana dhambi ni dhambi, iwe kwa kijana iwe kwa mzee. Lakini kuna ile foolish age ambayo kijana kuna minyoa atanyoa, kuna suruali atavaa, kuna vitu gani, lakini akivuka hiyo age unashangaa ameanza kuvaa suruali za heshima na nini, ameshavuka. Kwa hiyo hata hawa tunaowatoa kijijini kule, usifikirie ndo atakuwa mpole hivyo hivyo. Lakini tuulizane swali, kwani kijijini hawapeani mimba? Kwani kijijini hawafumaniani? Kwa hiyo kumbe dhambi kama tunavyosema siku zote inamfuata mtu kulingana na mazingira yake. Watu wa kijijini wana umalaya wao, wanahongana mishikaki ya nguruwe, tutu soda, tutu vitu gani. Mjini wanahongana nyumba, magari, vitu gani. Kwa hiyo uzinzi uko pande zote, hata ukimleta mjini ataukuta uzinzi wa mjini.
Bwana, mimi naitwa Alfonso Kusaga, niko na mchungaji Daniel Mgogo. Tunazungumza masuala ya kifamilia.
Mna swali?
Jamani, mwenye swali yoyote?
Mwenye swali, mimi nataka kuondoka hapa.
Ngoja dada aulize, uliza swali dada.
Una swali au yeyote? Unaweza ukanyosha mkono.
Haya, sawa sawa. Sasa mchungaji, katika haya tunaondokaje hapa? Tunafanya fanyaje ili mwisho wa siku huyu mtu ambaye ametendewa jambo katika familia asiendelee kulikumbuka, licha ya kwamba ametendewa sasa hivi ameisha, wameshasameheana, wamesharudi katika hali zao za kawaida. Huyu mtu anafanywaje?
Kiukweli tuseme tu ukweli, ndio maana kuna kitu kinaitwa memory. Memory kuifuta ni kazi, kumbukumbu. Ndio maana hata kuna somo linaitwa history. History huwezi kuifuta, itakuwepo. Lakini kikubwa tu tuwaambie wale watu kwamba binadamu hubadilika. Yaani aliyekufanyia huko nyuma usimfikirie kwamba ndo huyu huyu. Binadamu hubadilika. Kama mwenzio aliomba msamaha na ukamsamehe, sawa, utakuwa unakumbuka, lakini isikufanye sasa usimwamini tena. Ujue kwamba huyu mtu kabadilika, muamini, ulimpa nafasi na ujue kabisa kwamba hatafanya hiyo tena.
Nikisema hapa kwamba mtu unaweza ukafuta kwamba yani mtu ulikatwa mkono alafu useme utasahau kwamba hukukatwa na mume wako, hiyo itakuwa na kudanganya. Au kwamba uliumizwa, uling'olewa meno useme utajifanya kama yamo, hapana. Yani ile kumbukumbu itakuwepo tu, lakini isikuletee machungu. Yani useme ili lilifanyika ni past, sasa naendelea na present.
Bwana, kufikia hapo hatuna la ziada na tumezungumza mengi sana. Ukitaka kupata mafundisho haya nenda katika mtandao wa YouTube, andika Pastor Daniel Mgogo, nenda pale subscribe, una share na kucomment. Utaweza kupata mafundisho kama haya mbalimbali ambayo mchungaji Mgogo anayafanya. Lakini katika video zake kuna namba za simu kwa hapo chini, unaweza ukamtumia message kwa njia ya WhatsApp na kwingineko, ukauliza swali, lakini wakati mwingine hata kuweza kusapoti huduma yake anayoifanya kwa kile chochote ambacho unacho. Mimi nikutakia wakati mwema, endelea kutazama zaidi.